It's a total surrender to yourself or oneself kwa mtu mwingine. Unajikataa kwa ajili ya mtu mwingine. Yule mtu mwingine ni Mungu amekuletea kama zawadi. Kwa yule mtu mwingine naye anajikataa kwa ajili yako, na wewe unatakiwa ujikatae kwa ajili ya yule mtu. Maana yake sio wewe tena, matakwa yako yote yanarudi nyuma. It's about that person. It's about that gift. Sasa hivi unajiangalia mwenyewe, ndio maana matakwa yako umeweka mbele, hisia umeweka mbele, nafsi yako umeiweka mbele. Yani unajiangalia, yani you are too sensitive, yani kwamba kwa nini naguswa hisia zangu? Lakini ni kwa sababu you have not denied yourself. Denying yourself manake muangalie yule na matakwa yake. Don't put yourself hapo mbele. Manake wewe sasa matakwa yako nyuma, ya kwake mbele. Kwa you total surrender of oneself to another that God has given you as a gift. Mungu amekuletea kama zawadi hii hapa. Alafu hii zawadi haijalishi imekujaje kujaje. Umeelewa vizuri? Haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mfupi. Mungu amekuletea zawadi. Tena ameitengeneza mwenyewe. Unasemaje hichi kitu hakinifai, mbona kituko? Manake umwili flesh inatakiwa ife. It's not about the physical appearance. Yaani hata kama amekuja kujaje. Zawadi ni zawadi, pokea kwa shukrani. Alafu kisha ipokea wewe mwenyewe kufa. Ukifa wewe utaanza kuivalue ile zawadi ambayo Mungu amekupa. Ukiivalue hiyo zawadi ambayo Mungu amekupa, automatically yule hata yeye atakuvalue wewe. Mwisho wa siku mtajikuta mnaenda ndani ya hiyo ndoa. Why? Kwa sababu mmeshajijua wote, mmeshajijua namna ya kumvalue mwenzako. Yaani haujiangalii wewe mwenyewe. Hauangalii mbona mimi nimesoma zaidi yake, mbona mimi na kipato zaidi yake. Hivyo vyote hatuviangalii. Na hiyo inawezekana umeshakusikia kabisa, hebu muangalie yule anayekuja yukoje ukoje. Lakini nimekwambia ndoa ni swala la kiroho sana, na Mungu alikuwa na kusudi kabisa na hilo jambo. Kwa hiyo nikisema kama ni samba, nitasema ndoa is about sacrificing yourself. Unajitoa, unajidhabihu. Kujidhabihu maana unajitoa sadaka. Ukiingia kwenye ndoa kama umejitoa sadaka, wala utalia. Unaona vile ambavyo Yesu alienda msalabani amejitoa sadaka. Aliweza kuvumilia yote, wamemtemea mate, wamempiga mijeledi, wamemfanyaje, wamemtukana, lakini kwa sababu amejijua ninaenda kama sadaka, alihakikisha ni lazima nifike Calvary. Sasa na wewe nenda kama sadaka, lakini naturally tumezaliwa kama vile kila mtu anaona kama vile mimi na maisha yangu, I can do my own decisions, mtu asiniambie chochote. Kwa hiyo kama mtu wewe huko namna hii, kitu cha kwanza fanyia kazi hilo jambo. Unaona kabisa kwamba usiniambie kitu, ninajua. Maana yake hutaki kujikana, to die to self. Huwezi kuingia kwenye ndoa ukiwa na hiyo attitude. Yaani anza kujifanyia wewe mwenyewe assessment. Kama una attitude ya kusema mtu asiniambie kitu chochote, I can think, naweza kufanya mawazo, naweza kufanya maamuzi yangu mwenyewe, manake bado hauwezi kwenda kuingia kwenye ndoa. Kule kwenye ndoa, wewe kama ni mke umeambiwa umtii mume wako kwa kila jambo. Sasa kama ni mtu ambaye kumbe wewe unajisema kama mimi sitaki kuambiwa chochote, manake hapana, hutaweza kuingia kwenye ndoa.